Katika haya maisha utakavyoishi. Ukitaka kuyajua masiku ya Mwenyezi Mungu ni yapi? Ni yale masiku ambayo ni haswa, masiku ambayo kumetokea balaa ambalo ni la tofauti, au kumepatikana neema ya kupitiliza ambayo ni ya tofauti na siku nyinginezo. Wewe ukisikia, huwa tu kwa ufupi hivi, ukisikia kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wadhakiruhum biayamillah, nenda kaisome tafsiri, itakwambia masiku ya Mwenyezi Mungu yale aliyoyakusudia maalumu ni yale ambayo kuna balaa kubwa la kupitiliza. Hayo ni masiku ya Mwenyezi Mungu, au kuna neema kubwa ya kupitiliza ambayo haina mfano wake. Hayo ni katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumepata jawabu hapa. Mwenyezi Mungu aliposema wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe watu masiku ya Mwenyezi Mungu. Tafuta wewe yale masiku ambayo kuna balaa kubwa kwa umma wa Kiislamu au kwa wanadamu, au kuna neema kubwa kwa wanadamu, ndiyo masiku aliyoyalenga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa wale ambao ni wepesi wa kuchanganua, washajua ala, kwa nini kwenye aya hii peke yake wanapoamrishwa wakumbushwe masiku ya Mwenyezi Mungu kunahitaji subra na shukrani. Kwa nini sasa imekuja haya unahitaji subra na shukurani? Kwa sababu pale ambapo patahili mabalaa, sehemu pekee ya kwenda kuyapokelea mabalaa ni kusubiri, na huwezi ukachukua mabalaa ukayapeleka kwenye akili. Akili haikubali, akili haikubaliani na mabalaa. Yaani wewe uamke siku nzima wahangaika kwamba utakula nini, uhangaike utakula nini, alafu lichukue litie akilini, ukae umepumzika, yaani umepumzika, huna wasiwasi wowote, utafuti chakula, litie akilini kwamba sijapata leo, Mungu hajanipa, ukaliweka akilini. Kuna kitu kitakwambia hapana, hilo mahala pake sio akili, mahala pake ni kuwa na subira. Ukatahamal, ukanyanyuka, ukatuliza presha yako, ukenda ukatafuta kipi utakitia mdomoni, kipi utakitia tumboni, utakula. Na huu ni kwa mfano mdogo tu. Kwa hivyo ndugu zangu, sababu ya kuja aya hii kwamba kuwakumbusha watu matukio ya Mungu au masiku ya Mwenyezi Mungu ikawa imepokelewa na subira ya kushukuru, ni kwa sababu kuna mambo mawili. Yale masiku ambayo ni mabalaa mazito ndiyo masiku ya Mwenyezi Mungu. Sasa yakishakuja ni mabalaa, yapeleke kwenye subira. Ikishakuja ni neema ambazo zimepitiliza za Mwenyezi Mungu, pia haya ni katika masiku ya Mwenyezi Mungu. Huwezi ukazichukua neema pia ukazipeleka kwenye tafakuri, ukaziingiza kwenye masala ya kielimu. Neema utazipokea kwa kushukuru. Kwa hivyo ndugu zangu, mpaka hapa tumefahamiana vema kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuleta mambo ya dalili zake na uwepo wake akachagua kwamba kwenye aya hii uwepo wake na fadhila zake na alama za yeye utambulike kwa subira na kushukuru. Ni kwa sababu masiku yake aliyoyachagua kwenye aya hii ni yale yenye mabalaa ya kupitiliza na yale masiku ambayo yana neema za kupitiliza. Kwa hivyo ukipata mabalaa wewe yaliyopitiliza, utayachukua mabalaa yale, iweke subra uweze kuendelea kuishi. Ukipata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weka shukurani, usifanye israfu ukapita mipaka ukaondoka kwenye ile hawia, ile hali ya kawaida ya kimwanadamu. Sasa picha imetujia kwamba masiku haya ni yale ya mabalaa. Sasa swali la msingi kabisa ambalo mwanadamu atakiwa akae nalo yeye mwenyewe ajiulize, katika ulimwengu huu tangu kuumbwa mpaka ulimwengu kumalizika, kutakuwa na siku ambayo ni balaa kwa wanadamu kama siku aliyoondoka mbora wa viumbe wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana hakuna shaka wala hakuna mwanadamu ambaye atakuja atakwambia kwamba siku ya balaa kubwa labda katika maisha yote ya duniani ni kuondoka labda kwa Nabiullahi Musa. Hayupo, kwa sababu baada ya Nabiullahi Musa atakuja mtu kuja kutengeneza, wala hatakwambia kuondoka kwa Nabiullahi Isa. Ikiwa itaondoka Taurati na Injili, bado atakuja mtu atakuja kutengeneza, pamoja na kuwa ni mtume huyo aliyeondoka ni Musa ni Isa, kifo chake ni maumivu. Kwa maana hakuna mtu asiye na shaka, ni maumivu kwa watu wake, lakini bado atakuja mtume kuja kuyatengeneza. Niambieni, baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani ambaye atatokea kuja kutengeneza Yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatengeneza, na siku yatengeneza tu kwa daraja ile ile ya utume. Jawabu litakalokujia wewe hapa ni kwamba katika mabalaa sasa makubwa tangu kuumba ulimwengu, tangu dunia ilipoumbwa mpaka dunia itakapomalizika, hakutowahi kutokea balaa kubwa kwa wanadamu na mtihani mkubwa kama kuondoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.